Sehemu ya 3. Akili yake ilifanya kazi kwa kasi kubwa sana. Alihitaji kufanya uamuzi sahihi bila kuathiri lolote lile. Kichwani mwake aliwaza sifa za Cholo na Podo. Hakika aliogopa, hakujua aende mbele ama arudi nyuma. Hakujua okote ile bunduki ambayo haikuwa na risasi au afanye kitu gani. Alibaki njia panda. Akili yake ilifanya kazi kwa kasi kubwa sana. Alihitaji kufanya maamuzi sahihi bila kuathiri lolote lile. Lakini akili yake ilifikiria kurudi nyuma na kuichukua silaha yake, kisha atokomee na kurudi kambini. Lakini alipomfikiria mtu aliyejiita Kifo, aliona si jambo jema kurudi kule na kukutana naye. Alifikiria kuchukua silaha ile iliyokuwa imeachwa na rafiki yake, kisha akimbie na kurejea kambini. Lakini alipokumbuka namba za silaha ile na namba za silaha yake havifanani, aliamua kuhaili na alibaki na uamuzi wa kwenda mbele kufuatilia mburuzo uliokuwa mbele yake. Aliona kurudi nyuma ni kumdhalilisha mkufunzi wake ambaye aliwafundisha kusonga mbele bila kujali ukubwa wa vita inayopiganwa. Na kurudi nyuma ni ishara ya kushindwa mapema kabla ya kujaribu kushinda. Yeye aliamua kushinda, na ujasiri ulikuwa ni silaha muhimu kuliko bunduki. Alijitahidi kujua kilichomsibu mwenzake na ikibidi amuokoe au kufa akiwa pamoja. Kurudi nyuma ni uoga ambao mwanajeshi hajawahi kuufikiria kirahisi, na akirudi nyuma kuna mbinu anazipanga. Ujasiri ukamvaa na taratibu alianza kupiga hatua zake kuelekea mbele, huku akifuata miburuzo aliyoiona. Alitembea zaidi ya hatua 20 na alipoanza kuzihesabu hatua nyingine zaidi, macho yake aliona kibuyu cha maji kikiwa kimeelekezwa chini. Kibuyu kile kilikuwa sawa na kile kilichokuwa kiunoni mwake. Hii ilimaanisha kibuyu kile kilikuwa ni cha rafiki yake. Midomo ilimtetemeka kwa hasira kuikuta bunduki ile, kisha kibuyu. Ilimaanisha usalama wa rafiki yake ulikuwa asilimia chache kati ya asilimia nyingi za kudhurika. Haraka alianza kukimbia kuelekea mbele, na kabla hata ya kumaliza mita 20 alikutana na kile ambacho alidhania japo hakutarajia. Mbele yake alikutana na mtu akiwa amelala chini na kutanua miguu yake. Mtu yule alikuwa amelala kwenye dimbwi la lita zaidi ya 3 za damu, huku akiwa ametenganishwa kichwa na kiwiliwili chake. Mtu yule alikuwa amechinjwa. Willy alipiga magoti kwa unyonge, huku machozi yakimtoka kwa wingi bila kupenda. Rafiki yake wa karibu alikuwa ameuawa kikatili kwa kutenganishwa kichwa chake. Kilio cha kwikwi kilimtoka huku kamasi nyepesi zikiunda mifereji kuelekea kwenye papi za midomo. Majuto alimzonga huku akishindwa kuelewa ni hatua gani achukue kwa haraka ndani ya pori lile lenye mauzauza ya kutisha. Alijuta kwa sababu yeye ndiye aliyetoa wazo la wao kuingia porini na kutafuta maji. Baada ya maji waliopewa kuisha na wakizuiwa kunywa maji tena kwa sababu walifanya mazoezi makali ya kukimbia na mazoezi mengine ya viungo kabla ya kuingia kwenye uwanja wa ulengaji. Kama si yeye, basi pengine wangelikuwa salama, na wakati huo wangeshaingia kambini na kuoga kisha kupumzika. Kilio kisingeweza kuyapunguza machungu na majuto aliyokuwa nayo. Alihitaji kutoka ndani ya msitu ule na kwenda kutoa taarifa kambini, huku akiwa tayari kwa adhabu yoyote huko kambini. Lakini taarifa itoke na utaratibu mwingine ufanywe. Alikuwa tayari kwa lolote, na kikubwa zaidi alitamani kuona msako wa Podo na Choro unafanyika ili watiwe nguvuni kwa kile walichokuwa wamekifanya. Alisimama kisha akafuta machozi yake na kugeuka. La haula! Willy hakuwa peke yake. Macho yake yalikutana na watu wawili wakiwa wanamtizama kwa macho ya chuki na dhihaka. Watu wale walikuwa na sura za kuogofya, macho makali na nyuso zilizojaa makovu makubwa. Mmoja alikuwa ni mkubwa wa mwili na kichwa kidogo mithili ya monjo. Mwili wake ulikuwa mkubwa kama mcheza mieleka maarufu kwa jina la Big Show. Mwingine alikuwa ni mrefu na mwili uliojaa mazoezi kama walinda mlango kwenye kasino. Mbali na ukubwa wa miili yao, mikononi mwao walibeba silaha aina ya Uzi 12, silaha ambazo zilionekana kutumiwa na jeshi lolote hapa nchini. Willy alitetemeka kwa uoga na kuanza kurudi nyuma kwa hofu iliyojaa, akasahau kiwiliwili cha rafiki yake kilichokuwa nyuma yake. Badala yake alijikuta akijikwaa na kuanguka huku akipiga kelele za hamaniko. Kisha alianza kusota chini kwa makalio yake. Wakati akiendelea kurudi nyuma kwa nia ya kujiweka mbali na watu wale ambao hawakuonekana kuwa na nia njema, jitu lile lenye mwili mkubwa na kichwa kidogo kama monjo lilianza kumfuata huku likikenua kinywa chake kilichogoma kuota meno. Jitu lile lilikuwa kibogoyo. Sura yake iliyokosa muonekano kamili kwa sababu ya kichwa kidogo ilizidi kuonekana mbaya kwa sababu ya kinywa kukosa meno. Jitu lile alitambua kwa jina la Podo kwa sababu lilikuwa na sifa sawa na zile alizoambiwa na mtu aliyejiita Kifo. Willy aliendelea kusota chini huku akijaribu kupapasa kitu chochote ambacho kingeweza kumsaidia kujitetea mbele ya watu wale ambao hawakuonekana kuwa na nia njema kwake. Mkono wake wa kulia uligusa kipande cha mti. Alikishika vizuri na kutulia huku akimtazama Podo alivyokuwa akimsogelea kwa hatua zake nzito. Alimhesabia hatua kwa nia ya kutaka kumshambulia ili apate upenyo wa kutoroka mikononi mwa watu wale wabaya. Podo alipomkaribia kwa haraka alijinyanyua chini kwa uwepesi na kumtandika kichwani na kile kipande cha mti hadi kikavunjika. Licha ya kipande cha mti kuvunjika, lakini Podo hakuonyesha dalili ya kuingiwa na pigo lile la kushtukiza. Badala yake alianza kucheka kwa dharau na kumdaka Willy kwa mikono yake yote miwili na kumnyanyua juu kama karatasi. Willy Kondo alijaa vyema kwenye mikono imara ya Podo, na kila alipojaribu kufurukuta alishindwa na kubaki akilia kama mtoto mdogo atishiwa na nyoka wa kuchongwa. Willy alizidi kufurukuta kwa kurusha miguu yake huku na huko, lakini mbavu zake zilibanwa nusu ya kuvunjika. Kisha alitupwa chini kama jiwe la kuua nyoka. Alianguka chini na kusambaratika kama mlevi wa choya, huku akilia kwa uchungu. Akiwa bado anajitoazoa pale chini, macho yake yalimuona Cholo akimfuata kwa kasi na kumtandika teke zito usoni na kumpasua midomo yake. Alilia tena kwa uchungu uliochanganyika na woga wa kuingia kwenye mikono ya wauaji wale. Akili yake ikaanza kukumbuka Kifo ambaye alimuonya kuhusu watu wale wabaya, lakini hakuwa na la kufanya wakati huo ili kukimbia. Hali ilizidi kuwa tete na tayari walimsogelea na kumweka katikati yao. Kisha Cholo akatoa kisu kutoka kwenye soksi za miguu yake na kwenda kuweka shingoni kwake. Willy alitambua hilo. Willy alitumbua macho huku akihema kwa kasi. Mwili ulimtetemeka huku akili ikijenga picha ya kutenganishwa kichwa na kiwiliwili. Mikono ya Cholo iligawana majukumu. Mkono wa kushoto ulimziba mdomo Willy, huku mkono wa kulia ukitafuta shabaha ya kunasa shingo ya Willy. Podo naye hakuwa nyuma kuitumia mikono yake kudhibiti miguu na mikono ya Willy ambaye alikuwa akitapatapa kutaka kunusuru roho yake. Usilie, haiumi. Cholo alizungumza hivyo huku akimtizama kwa macho ya dhihaka. Unatekenya tu hapo shingoni, usilie. Podo naye alimwambia huku akizisukutua fizi zake kwa ulimi, huku mate akimtoka kwa raha ya kutaka kuiona damu ya mtu inavyoruka. Hakika maneno ya Kifo yalikuwa sahihi kuwaita majini watu. Willy aliloisha suruali yake kwa mkojo wakati kisu kilipoanza kupekenyua ngozi ya shingo. Cholo furaha yake siku zote ilikuwa ni kuona mtu akiteseka kabla ya kifo kumkuta. Kabla ya kuutoa uhai wa mtu ni lazima atumie zaidi ya dakika 5 kumtisha na kisu chake. Kisha huanza kuingiza taratibu kisu chake kwenye eneo alilochagua, huku lengo lake likiwa ni kumuua mtu katikati ya maumivu makali na ya kutisha. Alihakikisha mtu huyo anapata mateso na maumivu makali kabla ya kifo chake. Kwa kijana yule mwenye vazi la jeshi, kumuua haraka ilikuwa si sahihi. Alichoamua ni kumtesa kwa hisia za uoga kabla ya kumuua. Alichukua kisu chake na kupitisha taratibu shingoni mwa kijana yule aliyekuwa anatetemeka kwa uoga.
Cholo alijikuta akitabasamu kwa dhihaka baada ya kuona kijana yule amemwaga mkojo kwa kupitishiwa kisu shingoni. Mwanajeshi gani anakuwa muoga namna hiyo? Cholo alisema huku akilamba kisu chake baada ya kutoa shingoni mwa kijana yule. Siku hizi hamna jeshi bwana. Siwaona anavyolowesha gwanda lake kisa kifo. Podo naye aliongea huku bado akiwa amebana mikono na miguu yake. Kisu kilipitishwa tena shingoni mwa Willy ambaye alikuwa ameanza kuhisi maumivu shingoni mwake, huku damu zikianza kulowesha shingo yake. Hatma ya uhai wake ilibaki mikononi mwake. Ilikuwa ni lazima afanye jambo ili kujiokoa. Kila alipojaribu kufurukuta ili kujiondoa mikononi mwa watu wale, alijikuta hana nguvu za kujinasua, na alipojaribu kuona upenyo wa kutumia ili ajinasue, bado hakuweza kuona. Akatulia tuli na kuacha kutetemeka. Alivuta pumzi nyingi na kuziachia kwa pamoja. Bado alikuwa anasikia kisu kilivyokuwa kinapekenywa ngozi yake taratibu sana, huku vicheko vya dhihaka vikizidi kuzigonga ngome za masikio yake. Hakujali, alijivuta kwa kasi kwa lengo la kujiondoa mikononi mwa Podo na Cholo, lakini alijikuta akishindwa. Badala yake aliishia kupigwa ngumi nzito iliyoenda kutoa kwenye paji la uso wake. Ngumi aliyopigwa ilimfanya aone vimulimuli machoni mwake, na wakati huo huo alimuona Cholo akiinua kisu chake juu kwa nia ya kushusha mwilini mwake. Alifumba macho yake kwa hofu huku akilitaja jina la Mungu Baba bila kuendeleza alichopanga kumwambia Mungu wake. Podo naye alimwachia miguu yake na kujiweka pembeni kwa nia ya kukimbia damu alizotarajia kuona zikiruka kutoka mwilini mwa Willy. Kabla kisu hakijashushwa mwilini mwa Willy, lilitokea tukio ambalo halikutarajiwa na wote waliokuwa pale. Mkono wa Cholo uliokuwa umeshika kisu ulipigwa na kipande cha mti kilichorushwa na mtu ambaye hawakutarajia kumuona eneo lile. Kisu kilitoka mikononi na kuanguka chini. Pigo lile la kushtukiza lilimfanya Cholo amwachie Willy. Kisha alisimama haraka haraka na kutazama kule kipande kile kilipotokea. Hakuamini macho yao. Alisimama mtu mmoja mrefu na mwili wa kawaida uliojaa kimazoezi. Mtu yule alikuwa ana baka la damu bichi lililokuwa upande wa kulia mbavu zake. Damu ilikuwa imelowesha shati lake la mikono mirefu. Alisimama mbele yao akiwa na kamera mkono wake wa kushoto. Piganeni na watu wazima, sio watoto wadogo kama hawa, alizungumza mtu yule huku akiwa anamtazama Willy ambaye alikuwa anajiinua chini huku akiwa ameshikilia shingo yake kwa lengo la kuzuia damu iliyokuwa inatoka kwenye jeraha lililowekwa na kisu kikali cha Cholo. Willy Kondo alisikia vyema sauti ya mtu yule. Tabasamu la ahueni lilijiweka usoni mwake bila kutarajia. Mwili wake uliingiwa na joto la uzima. Jitihada zake za kusimama zilifanikiwa. Alitizama kule sauti ilipotokea na aliweza kumwona mtu ambaye alimtarajia baada ya kusikia sauti yake. Ndiyo, ni Kifo. Macho yake yalikuwa yamevimba kwa kulia na hofu ya kufa. Yalimwona mtu yule aliyejiita Kifo akiwa amesimama wima na kamera yake mkononi. Macho yao yaligongana na hapo alipokea ishara fulani ambayo hakuelewa kwa haraka, japo alihisi alielekezwa kusimama mbali na watu wabaya waliokuwa hatua chache kutoka alipokuwa amesimama. Alipiga hatua moja kubwa na kujiweka kando, huku akiwa na lengo la kusimama karibu na mtu yule aliyejiita Kifo. Alipojaribu kupiga hatua ya pili, nyuma yake visikika vishindo vizito vya mtu, na wakati huo huo macho yake yalimuona Kifo akitembea kwa mtindo wa aina yake. Na sekunde iliyofuata alijikuta akienda chini bila kupenda, huku mgongoni mwake akisikia maumivu ya pigo jepesi. Pigo lile lilipigwa na Kifo baada ya kumfikia. Alimpiga na kumweka nyuma yake. Baada ya kuanguka chini haraka alijiinua na kutizama nyuma yake. Hapo ndipo alielewa kwa nini alisikia hatua za mtu nyuma yake na namna alivyomwona Kifo akiwahi kumkinga na kumweka nyuma yake. Alimwona Kifo akiwa amesimama karibu na lile jitu refu na lililojaa kama wacheza mieleka maarufu huko Marekani. Walisimama kwa kutizamana Mithili ya majogoo wanayopigana. Licha ya kusimama kwa kukaribiana, lakini lile jitu lilikuwa refu zaidi kuliko mtu yule aliyejiita Kifo. Kifo alibaki akilitizama kama aliyetizama mbingu, na lenyewe lilikuwa likimtizama kama linatafuta kitu gizani. Kimbia! Kifo aliongea huku bado anatizamana na lile jitu alilolifahamu kwa jina la Podo. Sauti ya mtu yule aliyejiita Kifo ilimfikia Willy, na bila kujiuliza sana alijua neno lile lilikuwa linamlenga yeye. Bila kungoja zaidi alianza kupiga hatua kutoka eneo lile. Lakini kabla hajapiga hatua mbili mbele, Cholo alitaka kuwahi kwenda kumshika. Hakufanikiwa. Kwa kasi ya ajabu, mtu yule aliyejiita Kifo aliruka teke safi na kumtandika kifuani na kumpeleka chini, huku bunduki yake ikimponyoka begani na kuanguka chini. Haraka Podo naye alimfuata huku akiwa ameshika bunduki yake kwa mikono miwili kwa lengo la kumpiga na kitako cha bunduki. Lakini kwa wepesi mkubwa Kifo alijiangusha chini, kisha alinyanyua kidogo mguu wake wa kushoto na kumgonga Podo mguuni na kumbwaga chini kama mzigo wa mbolea ya kinyesi cha ng'ombe. Baada ya kumbwaga chini Podo, na Cholo alisimama haraka na kumgeukia Willy ambaye alikuwa amefika mbali kidogo na eneo lile. Alipaza sauti yake na kusema, "Quid pro quo." Willy aligeuka na kumtizama tena huku akiwa hana uhakika na kile alichokisikia. Kifo alielewa kwa nini Willy aligeuka na kumtizama, naye rudia tena kusema kile alichokuwa amekisema hapo mwanzo. Quid pro quo. Mara hii alisema kwa msisitizo huku akitamka neno moja baada ya jingine kwa sauti kubwa. Willy aliweka kichwani kwake baada ya kujua anaambiwa yeye. Aliamua kuweka kichwani kwa sababu aliamini ana msaada huko mbeleni. Pia alimwamini Kifo na hakuwa na shaka naye tena. Kitendo cha mtu yule alijiita Kifo kumwokoa asichinjwe na wale watu ilikuwa ni ishara tosha ya kumfanya amwamini kwa moyo wake wote. Baada ya kuyaweka kichwani maneno yale ya lugha ambayo hakuielewa, alianza kukimbia kuingia porini huku akiwaza kutoa taarifa kambini. Hakutaka kuwaza tena kuhusu hatima yake huko kambini, wala hakutaka kujua adhabu gani ingelifuata. Yeye alitaka kuwahi kufika na kutoa taarifa ili Cholo na Podo wakamatwe na kuhusika na mauaji ya rafiki zake. Lakini wakati akiwaza hayo, taswira ya mtu yule aliyejiita Kifo ilipita kwa kasi usoni mwake. Alisimama kwa mbali akisikia sauti ya risasi tatu mfululizo. Chozi lilimtoka jicho lake la kushoto huku moyo wake ukipokea maumivu makali ya kubanwa na kichomi. Naomba isiwe kweli, alijisemea mwenyewe huku akiweka mkono wake wa kulia upande ulipo moyo wake. Alikuwa anapingana na wazo lililopita kichwani mwake baada ya kusikia mlio wa risasi. Alipumua kwa nguvu na kujinyoosha, kisha alifuta chozi lilokuwa likitoka upande mmoja wa jicho lake la kushoto na kuanza kutimua mbio, huku sauti ya mtu yule aliyejitambulisha kwake kwa jina la Kifo ikijirudia, na kila alipopiga hatua, umekutana na mimi na utanuka harufu yangu kila utakapoenda. Maneno yale yalizidi kujirudia kila dakika. Hakujua ni kwa nini maneno yale yalijirudia kila mara akilini mwake. Willy alikimbia kwa zaidi ya nusu saa. Alichoka na alianza kuyasikia maumivu ya jeraha lililokuwa shingoni mwake. Maumivu ya jeraha lile yalikuwa makubwa zaidi aliposimama na kuanza kuhema kwa nguvu ili kupunguza kasi ya mapigo ya moyo. Alipata maumivu makali kwa sababu jasho lake lenye chumvi lilitiririka shingoni mwake na kufikia jeraha. Licha ya maumivu aliyokuwa nayo, lakini hakutaka kukaa kuyapa nafasi ya kuuteka muda wake. Badala yake alitazama eneo alilokuwa na kubashiri umbali aliobakiza hadi kufika kambini. Hesabu zake za kubuni zilionyesha alibakiza kilomita 7 kufika eneo la kambi. Alitazama pande zote za dunia, kisha alianza kukimbia tena, huku maumivu ya shingo yake yakiendelea kumtafuna. Alikimbia huku akiwa anapepesuka. Viungo vyake vilikuwa vimechoka na ubongo wake ulianza kushindwa kuhimili maumivu makali ya jeraha la kisu shingoni mwake. Nini kiliendelea, mpenzi msikilizaji? Tukutane katika sehemu inayofuata ili upate kujua kipi kiliendelea.
Kurasa zote tunapatikana kwa jina la Simulizi Club, yani kurasa zote za kijamii jina hilo hilo. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Ilikuwa sauti yangu Leila Timboya ikikuletea simulizi hii kwa minajili ya kukuelimisha na kukuburudisha. Nakupenda sana wewe ambaye unanisikiliza mimi.